Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa hatua ya moyoni, uamuzi wa kustaafu, ajiandaa kuacha kumbukumbu, aipa maagizo ya serikali mtandao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Walimu kuendelea kusailiwa kabla ya ajira, serikali wasisitiza kupata walimu bora si bora walimu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Bunge la baini mgogoro DAT UDAT. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wasira, hakuna kuzuia uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Biteko Afrika itumie vyanzo vyake vya kufua umeme. Habari ni katika ukurasa wa 7. Mwalimu Bagamoyo auawa na mzazi mwenzake usiku. Habari katika ukurasa wa 17. Vyombo vya usafiri Zanzibar kukaguliwa kisasa. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu Mpango kujiweka kando, azungumzia njia yake ya uongozi, akitaja fursa kwa vijana, asema wapo kumsaidia Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ya Dr. Philip Mpango anasema, kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati wa Tanzania. Sasa tunakimbilia milioni 64, vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Ninaamini kwamba wapo Tanzania ambao wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia rais kikamilifu bila wasiwasi wowote. Alikopita Mpango chuo kikuu miaka 14, Benki ya Dunia miaka 5, msaidizi wa rais Ikulu, naibu katibu mkuu hazina, katibu mtendaji tume ya mipango miaka 6, kamishna TPA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5, makamu wa rais miaka 4. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wabunge walilia fedha za TARURA, habari katika ukurasa wa 2. Uchaguzi wa kwanza bila Maalim Seif Hamad Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya aliyefukuzwa CCM Wasira mvaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Bara Stephen Wasira amejitosa katika sakata la Dr. Godfrey Malisa aliyefukuzwa wanachama. Nukuu ya Stephen Wasira inasema, lakini siwezi kumsema sana, maana alisema maneno hayo nimegundua kumbe alikuwa NLD zamani, akahama akaenda NCCR, akahama, amehama sana, hivyo ana akili za kuhamahama. Gazeti limeandika karibu Aga Khan watano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kauli kulambishwa asali inavyotesa wanasiasa nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Lowassa na mtazamo wake kwa Watanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo Limeandika gazeti Mwananchi, pata nakala yako some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika ajali za bodaboda, janga jipya linaloua nguvu kazi, zasababisha vifo 1113 kwa miaka mitatu, madereva 779 wapoteza maisha, serikali yasisitiza sheria zizingatiwe, yasisitiza mishikaki kudhibitiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yataka EGA kukamilisha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. DC Serengeti Gachuma wanusurika kifo ajalini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mkuu wa wilaya ya Serengeti Kemirembe Urouta na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa anayewakilisha mkoa wa Mara Christopher Gachuma wamenusurika kifo katika ajali ya gari. Riko refu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar yafikia asilimia 98. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili imeandika Jafo aiba miezi mitatu TanTrade, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Biteko awasili India kushiriki mikutano ya kimataifa ya nishati, habari katika ukurasa wa 2. Mazungumzo ya Urusi na Marekani ya nyuklia hayaridhishi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika tujihadhari na wafanyabiashara wanaojifanya wakereketwa wenye huruma kwenye uchaguzi, habari ni katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika vifo vya bodaboda tishio kila kona, viondoka na madereva 759, abiria wao 283 watembea kwa miguu 71. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika kigezo cha ufaulu chaingua nusu ya wanufaika wa ufadhili wa Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wananchi wafunga barabara saa 5 kisa maji ya mto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Fundi wa friji asakwa madai ya kumlaghai mwenza kisha kumuua usiku. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango agiza mambo manane taasisi za umma serikali mtandao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Hali ya poa Goma, Ituri kwa waka na vifo watu 35. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Mpanzu afungua akaunti ya mabao, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hujuma nzito bwawa la Nyerere, kesi za kizembe za tafuna trilioni 1.3 za umma, vigogo TANESCO wadaiwa kuhujumu shirika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Tundu Lissu amtosa Mbowe akataa kamati ya kutibu majeraha, asema wote walikosea. Kutoa mwelekeo wa chama leo kuhusu uchaguzi mkuu ujao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wazabuni kilio tupu walilia malipo ya tangu mwaka 2019 wakipigwa danadana, wauza nyumba zao kulipa mikopo benki, wamwangukia Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Figisu za tawala uchaguzi TPSF, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa ahimiza mfumo wa anwani za makazi, habari katika ukurasa wa 4. Kero ya maji Tabata Ukonga kumalizika, habari katika ukurasa wa 5. Mwisho wa safari ya maisha ya Sam Nujoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. La gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango, nina imani na vijana, asema idadi ya Watanzania inakaribia milioni 64, wapo wengi wana uwezo wa uongozi. Afungua kikao kazi Arusha, aeleza imani yake kwa uamuzi uliofanywa na Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Tanzania yaonesha ukomavu teknolojia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Magari Zanzibar kukaguliwa kitaalamu, Rais Mwinyi, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Dr. Biteko kushiriki mkutano wa nishati India, habari katika ukurasa wa 3. Wasira asisitiza uchaguzi mkuu 2025 kufanyika, asema hakuna chombo wala chama chochote chenye mamlaka ya kuhairisha usifanyike, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NGOs zaonyoshwa kidole, habari katika ukurasa wa 6. Baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi mkoani Kigoma yamenyoshwa kidole kutokana na kutokuwa na tija kwa jamii. Kauli hiyo ilitolewa jana na mwenyekiti wa bodi ya uratibu mashirika yasiyokuwa kiserikali nchini na Kongo Mwantumu, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili.
Watu 1113 wafariki dunia ajali za pikipiki nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Bilioni 187 zanunua vifaa tiba kwa vituo vya afya zahanati. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tumieni teknolojia kupasisha vyombo vya usafiri. Habari katika ukurasa wa 2. Wadau masuala ya jinsia kutembelea Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Balozi Dr. Chana afungua wiki ya ubunifu wa utalii. Habari katika ukurasa wa 2. Afrika itumie rasilimali zake kuzalisha umeme, Dr. Biteko. Habari katika ukurasa wa 6. Serikali iweka mwongozo uunganishaji umeme. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika mwandishi Zanzibar Leo ang'ara tuzo habari za mahakama. Habari katika ukurasa wa 2. Iran yaadhimisha miaka 46 ya mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika mpango aweka wazi alivyoukacha umakamu wa rais. Ni kauli ya kwanza tangu Rais Samia alipomteua Dr. Nchimbi kama mgombea mwenza CCM kuelekea Oktoba. Asema ni wakati wa kukipa nafasi ya uongozi kizazi kipya kwa sasa, kwani yeye ametumikia nafasi mbalimbali, anahitaji kupumzika. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Wasira ang'aka wapotoshaji uchaguzi mkuu, asema hakuna chombo wala serikali itakayezuia uchaguzi, awataka Watanzania wajiandae kushiriki. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika serikali yatoa agizo kwa TanTrade. Habari katika ukurasa wa 2. NIRC yashusha neema mkoani Pwani. Habari katika ukurasa wa 2. Waziri Ndejembi jionea eneo lililopendekezwa kitega uchumi Bukoba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Twiko yawataka wanachama kuchagua viongozi sahihi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Ndio gazeti Mwanaspoti lenyewe kwa ukubwa limeandika gari limewaka, rekodi zaibeba Simba mbio za ubingwa, Chasambi Mpanzu atupia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika msimamo 2020 2021 Yanga na alama 44, Simba na alama 42, Azam alama 32. 2023 2024 Yanga alama 49, Azam 43, Simba 42. Wakati 2024 2025 Simba alama 47, Yanga alama 46, Azam alama 39. Gazeti limeandika top assist Simba, Jean Charles Ahoua mwenye assist 5, Ladack Chasambi assist 4, Leonel Ateba assist 3. Matokeo yakiwa ni Simba 3 Tanzania Prisons 0. Wafungaji Simba, Leonel Ateba na magoli 8, Jean Charles Ahoua na magoli 8, Steven Mukwala ana magoli 4. UEFA leo Jumatano ni Celtic dhidi ya Bayern Munich. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Celtic Park. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, Simba yarejea pake, kocha Yanga aliye ugumu wa ratiba, bunge latoa maagizo uwanja wa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Mobeto Aziz Ki tayari ni mke na mume, habari katika ukurasa wa 21. BFT yahitaji milioni 166 ngumi wanawake, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Mpanzu afungua akaunti ya mabao Simba kileleni, ni wakati akiadhibu Prisons, huku Chasambi sasa akiwakosha mashabiki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Kocha Yanga mechi JKT Tanzania kama ya kafa, habari katika ukurasa wa 23. Soka atoa matumaini mapya Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo, Na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.